Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo tutakuwa tuna nywele ya Natural Twist kutoka katika kampuni ya Darling kama inavyoonekana hapo kwenye screen yetu, na tutakwenda kusuka msuko aina ya Coco Twist kwa kutumia nywele hii ya Natural Twist. Twende kwa pamoja tuone jinsi ambavyo tutakwenda kusuka. Kwanza kabisa tutakwenda kupasua mstari wetu, then tutatumia gel. Gel tunayosukia ni ile gel ya Olsan ndio ambayo tunatumia kusukia, ile ambayo tunasukaga siku zote. Kwa hiyo utapasua, then utanyoosha mstari wako vizuri. Wakati huo umeshaandaa nywele zako, na kwa sisi ambavyo tumetumia tumekata nusu kwenye lile pakti lako. Ukishaitoa ile nywele utaikata nusu kwa nusu, isiwe ndefu kabisa, tunasuka fupi bob, kwa hiyo tunaikata nusu. Na chini tutatoa vipande vyetu vitatu. Baada ya kuipaka gel tutavikata kabisa kama unavyoona. Then tutaanza kusuka kama tunavyosuka knotless, ila hutapanda juu. Utasuka tu kibutu chako hapo chini kama macho mawili ama matatu. Unaona jinsi ambavyo tunasuka eh? Ni kidogo sana kama unavyosuka knotless. Then utaanza kupachika nywele yako. Unaona jinsi ambavyo tunapachika. Kwa wasusi wa knotless itakuwa ni rahisi kwao kuelewa jinsi ambavyo tunasuka. Ni kama tunavyosuka tu knotless kawaida, na nywele yako utakuwa unapewa kwa kuchambua kama hivyo ambavyo tunachambua kidogo kidogo unasuka. Utaendelea hivyo kusuka. Baada ya kusuka kidogo, tutageuka kwenda kwenye twist. Kwa hiyo tuwe pamoja. Unaona hapo tumeigawa nusu, alafu tunaongezea, tuna twist kidogo, then unaongeza tena, una twist. Alafu baada ya hapo utaanza kuitwist, lakini ukazi, unaitwist tu yenyewe kama ilivyo nene. Unaona jinsi ambavyo tutafanya hapo sasa, hatukazi, unalitwist tu kama ilivyo yenyewe nene. Unatakiwa ulegeze mkono kidogo kwenye kuisuka. Kwa huku mwanzoni utaanza na njia tatu, then utatwist kidogo kwa kukaza, alafu baada ya hapo utakuwa unailegeza, haukazi. Legeza mkono wako, unakuwa tu unaivalisha yenyewe kwa yenyewe kufuata yale mawimbi yake. Alafu unaenda urefu ambao unahitaji, then utarudi nyuma kama tunavyofanya kwenye invisible lock, kulingana na urefu ambao utakuwa unataka wewe nywele zako. Kwa hiyo utaizungushia na ile invisible mpaka nywele yako itakapoisha, then utafanya kama sisi hapa ambavyo tunafanya, utakuwa umemaliza. Yenyewe haihitaji kuchoma wala nini, yenyewe lock yake ukishamaliza tu hivyo imekaa. Twende tukaone kwenye nywele ya pili. Kama hukuelewa kwenye nywele ya kwanza, basi ukaelewa kwenye nywele ya pili. Kumbuka nywele ambayo tunasuka ni Coco Twist kwa kutumia nywele ya Natural Twist. Hapo tumesuka kibutu kama cha knotless, then tunaanza kupachika. Hatutakadiria tunapachika mara ngapi, kikubwa tunachoangalia ni size tu ya nywele yangu ambayo nasuka ikifika. Kama hapo unaona hii ni mara ya tatu, kwa hiyo hatutahesabu, sisi tutaangalia tu size ikifika, tutaanza kutwist. Unaona kama hapo tutaigawa katikati, size yangu imefika, then tutaanza kutwist. Nitatwist alafu nitapewa tena kidogo. Nitatwist kama mara mbili, mara tatu nikiwa nimekaza. Baada ya hapo nitafuata mawimbi. Unaona unene wangu ulishafika. Kwa hiyo baada ya hapo kukaza, nitaanza sasa kuiweka yenyewe kama yenyewe bila kukaza. Unaona jinsi ambavyo unafanya, inakuwa imelegea, haikazi kuonyesha zile njia za twist. Unaona huku chini inavyokuwa, haikazi kama ilivyokaza kule mwanzoni. Ukikaza itatokea kama spring ama kama twist tu kawaida. Yenyewe haitakiwi ukaze, unasuka ukiwa umelegeza mkono na unaifuata tu yenyewe, unaipishanisha kwa yenyewe na yenyewe bila kufanya chochote. Usizungushe chochote, usitwist. Hapo ndo unaweza ukapata muonekano wa Coco Twist. Tunaenda kwenye nywele yetu ya tatu, tutakwenda kuona pia jinsi ambavyo tunasuka vile vile kama tulivyoanza mwanzoni. Tunasuka tu njia tatu kama tunavyosuka knotless. Unaona tunavyoonyesha kwamba usisuke sana, ni kidogo tu, then unaanza kupachika na yenyewe utakuwa unasuka njia tatu. Unapachika, unasuka njia tatu. Hii ni style ambayo ni nzuri, ambayo sasa hivi ina trend na watu wengi kidogo kumekuwa na ukakasi kwenye kusuka hii nywele. Wengine wana twist kabisa. Ukitwist hatutapata ile texture ama ule muonekano wa natural twist. Inatokea tu kama mithili umesuka spring twist ama umesuka jelikali au mtu ambaye ametwist. Kuna njia zinakuwa zinaonekana. Lakini Coco Twist yenyewe original haitakiwi zile njia zionekane. Inatakiwa njia zionekane juu tu. Unaona hapa tunapoanza kutwist, una twist kidogo hapo juu. Baada ya hapo njia hazitakiwi zionekane.
Naomba uangalie sisi ambavyo tutafanya huko chini. Unaona jinsi ambavyo tunaiweka. Yenyewe inakuwa kama iko rough. Njia hazitakiwi zionekane, lakini kidogo kumekuwa na ukakasi, wengine wamekuwa wakisuka njia zinaonekana, lakini tumewaletea kile ambacho ni sahihi, kile ambacho tunakifahamu kwenye kusuka Coco Twist. Unaona jinsi ambavyo inakuwa. Kwa utapima, na kwenye kufunga wala huhitaji stress. Yenyewe unafunga kwa kutumia yenyewe, inafunga mpaka ina lock ile ya mwisho kabisa. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Utaenda juu, then kile chembamba utamalizia kwa kurudi chini, utaifikisha kidogo, umemaliza. Kwa hapo tunaendelea tena mstari mwingine. Wakati tunaendelea, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza umekutana na chaneli yetu, karibu sana, tunakukaribisha katika chaneli yetu. Chaneli yetu inahusika na masuala ya urembo pamoja na ususi, kusuka mitindo yote pamoja na masuala ya makeup na ujuzi wa saloni. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kikubwa hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu kama inavyoonekana hapo kwenye screen yako. Hakikisha umebonyeza hiyo button ya notification, then tukiwa tunaposti video zetu unakuwa unapata taarifa kwamba tumeweka video mpya. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuja kupitia na kuona nini ambacho tumekileta tena darasani. Cha kwanza hakikisha umesubscribe, cha pili hakikisha umebonyeza sehemu iliyoandikwa notification iwe on isiwe off. Ikiwa on, sisi tukiweka video mpya wewe utapokea taarifa kwamba tumeupload video mpya. Kwa hiyo hicho ndio cha muhimu. Hakikisha umefanya hivyo kama wewe ni mwanachama mpya kwenye chaneli yetu. Lakini hakikisha pia una share video zetu ili na watu wengine ambao pengine hawajakutana na chaneli hii wapate taarifa, lakini pia wapate kuona kitu gani ambacho tunakifanya, kwa sababu huu ni ujuzi ambao tunautoa bure kabisa kupitia mtandao. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia na mwingine ambaye alitamani kujua kitu kama hiki, ambaye yuko nyumbani ama yuko saluni lakini hajafanikiwa kukutana na chaneli yetu, unaweza kumsaidia kwa kushare ili na yeye apate kujifunza. Na kwa wale ambao watahitaji madarasa yetu ya live, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo yote ya ususi, urembo pamoja na ujuzi wa saluni kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza ukatupata kupitia namba zetu za simu 0673232339. Karibuni sana. Yes, tukiendelea darasani hapo tunaendelea sasa kusuka laini yetu ya pili. Hii nywele nimeifanya ndefu kidogo video yake ili watu waone jinsi ambavyo tunasuka vizuri kabisa, kwa sababu ni nywele mpya ina trend sana sasa hivi. Kwa hiyo I hope kupitia video hii ama darasa hili nitakwenda kuwaelekeza watu ambao walitamani kuijua, wanaiona pengine hawafahamu jinsi gani ambavyo inasukwa, ulitamani kujua, basi inawezekana ikawa ni mkombozi kwako wewe ambao ulitamani sana kusuka Coco Twist. Kwa hiyo tunaendelea kusuka hapo kama unavyoiona, then tukishamaliza utakwenda sasa kuona full akishakuwa amemaliza mrembo wetu muonekano gani ambao atakuwa nao. Ukipenda baada ya kumaliza unaweza ukamwekea nakshi kama sisi ambavyo utaona mbele video yetu, mrembo wetu baada ya kumaliza tulimwekea nakshi tu za urembo. Lakini pia kikubwa zaidi jamani, hii nywele hapo tumesukia bunda moja tu. Unaweza ukasuka bunda moja, unaweza ukasuka bunda mbili. Inategemea wewe unataka kujaza vipi na unataka urefu gani. Kama unataka zijae ziwe nyingi utatumia bunda mbili. Lakini kama unataka ziwe simple kama sisi na fupi unatumia bunda moja. Kama unataka zijae hata kama ni fupi lakini unataka zijae utatumia bunda mbili. Lakini kama unataka ndefu utatumia bunda mbili pia. Ila kama unataka kama sisi hapa tulivyosuka fupi na zisijae sana unatumia tu bunda moja, inatosha kabisa. I hope mtaenda kuona hiyo video hapo mbele. Hazikuchukiza, zilikaa vizuri na tulitumia bunda moja tu ya nywele ya natural twist. Nywele tunayosuka ni Coco Twist, lakini inasukwa kwa kutumia nywele ya natural twist. Hivyo vitu jamani, msije mkachanganya. Nywele tunayotumia ni natural twist kutoka katika kampuni ya Darling, lakini nywele ambayo inasukwa, style tunayosuka inaitwa Coco Twist. Kwa hapo tunaendelea kusuka laini yetu ya pili, tutakwenda kuona, then itakuja video ambayo itatuonyesha muonekano wake wa mwisho. Unaona jinsi ambavyo tunaendelea kuisuka eh?
Kwa mtu ambaye labda ulikosa kuona kwenye nywele ya kwanza, ya pili, ya tatu, nafikiri zinazoendelea utakuwa umepata kitu hapo. Unaona jinsi ambavyo tunafanya juu, then huku tunalegeza mkono kwenye kuitwist ili njia zisionekane, then tunakuja tunazungusha. Kwa hapo tunaendelea kusuka, tuendelee kusuka kwa pamoja. Unaona jinsi ya kupima urefu. Ukitaka kupima urefu hakikisha umemuinua, asiwe ameinama. Usipime urefu katika nywele yoyote ya kupima urefu ya kusuka bob. Tunapima urefu mteja akiwa ameinua kichwa. Usipime urefu akiwa ameinama, kwa sababu akija kuinua kichwa utakutana na matokeo tofauti. Kwa hakikisha unapopima urefu wa mteja wako wa nywele lazima awe ameinua kichwa. Unaposuka anakuwa ameinama, lakini kwenye kupima urefu ili ujue urefu size gani lazima umuinue kichwa kidogo. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Unaona jinsi ambavyo tunaendelea kuisuka. Nafikiri unaona vizuri huko chini tunavyofanya. Unaona jinsi ambavyo unaitwist huko chini na utaenda nayo mpaka mwisho, then utakunja kulingana na urefu wako kama ambavyo tunasukaga kwenye nywele ya invisible. Vile tunavyokunja kwenye invisible ndivyo tunavyokunja na kwenye hii pia. Haya, sasa huo ndio ukawa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza. Unaona jinsi ambavyo imekuwa. Hiyo ni bunda moja na ilijaa vya kutosha kabisa, akawa na muonekano mzuri. Unaona jinsi mrembo wetu alivyopendeza. Ilikuwa ni simple, ina muonekano mzuri. Ukiangalia Coco Twist kama imesukwa vizuri, haina muonekano kama mtu ambaye amesuka twist kawaida. Ina muonekano fulani hivyo natural, ni tofauti kabisa. Kwa sisi tulifanya hivyo, tukamwekea na nakshi kidogo ambazo zilimfanya apendeze. Unaona tumeivuta kwa karibu. Juu ndio inaonekana twist kidogo, lakini chini ina muonekano wa tofauti. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunasuka nywele aina ya Coco Twist kwa yule ambaye alitamani kujua, either uko saluni ama nyumbani. Kwa karibuni sana, tukutane darasa linalokuja. Mimi niseme nawapenda sana. Kwaherini.